Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tumekutana pia zote ambazo tunduki mtandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na DC Mwijaku pamoja na Zuchu. Mwijaku amechanganyikiwa baada ya kumuona mwanadada Zuchu jinsi alivyokuwa amependeza siku ya jana. Sasa amesema kwamba kama Mwambino anakuchezea, kama Mwambino hana mpango wa kukuoa, basi mimi nataka nikufanye kuwa mke wa pili kwa sababu dini zetu zinaruhusu, naomba unipokee. Kwa Mwijaku ameweza kuvutiwa na mwanadada Zuchu na sasa ameamua kumuomba amfanye kuwa mke wa pili, na ameweza kukiri kabisa kwamba anampenda sana, anampenda Zuchu. Ni mzuri, kapendeza kwelikweli, licha kuwa watu wengine wanampondea kwamba hajui kuvaa, mara si amekosea, mara si amekuaje, lakini walio wengi ukiangalia kwenye comments wamemsifia Zuchu na kuona ni mwanamke ambaye amekamilika, mwanamke mrembo, mwanamke wa kuvutia. Kwa hiyo wengi wametoa maoni yao wakivutiwa na jinsi alivyo. Lakini Ustaz Juma namsoma yeye kampinga, akasema hajui kuvaa na hajajistiri kama inavyotakiwa. Mtoto wa Kiislamu inatakiwa kidogo ujistiri, upendeze, lakini ujistiri. Sasa kuna video ambayo Zuchu ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram akimuonyesha akiwa kwenye maandalizi, akivukisha nguo zake ubani, anukie vizuri, alafu ndo aende kwa Sheikh Mansur, aende kwa Nasibu Abdul Juma Isaac, akaone kina Tifa, akaone kina Nilan. Siku ya jana ilikuwa ni siku ya Idi, kwa sababu Zari hajaja, manake Zuchu ana nafasi ya kwenda pale kwenye ile familia kuona wale watoto na kukaa nao, vitu kama hivyo. Sasa hiyo video ameweza kuposti Zuchu kwenye page yake ya Instagram. Mwijaku akachanganyikiwa. Hebu tuangalie kwanza video ambayo imepostiwa, alafu Mwijaku akaja akatia neno hapa zito. Kabla kuangalia video, akaja akasema kwamba Zuchu, I love you, nakupenda sana. Leo nathubutu kusema unafaa kuwa mke wa pili kwangu. Leo nathubutu kusema Zuchu, unafaa kuwa mke wangu. Asema kwamba tudumiane suna ya Mtume. Tudumiane, tudumiahe, tudumishe. Okay, alikuwa anamaanisha tudumishe, lakini kaandika tudumishe suna ya Mtume Muhammad. Zuchu nakupenda sana, nataka nikufanye kuwa mke wa pili. Kwa manake Alice awe mke mkubwa, lakini Zuchu awe mke wake na Mwijaku mke wa pili. Wasa kwamba sema wewe Mwijaku unajitoa sana ufahamu, hauwezi kutembea na mke wa bosi wako. Diamond ni bosi wako, halafu Zuchu ni mali yake hii. Wasa kwamba Zuchu, Mwijaku anakupenda, naomba umsikilize. Wasa kwamba Mwijaku wewe ni mpuzi, mlevi, halafu mlemavu, tamaa zitakupeleka kubaya, acha uzinzi. Unatamani paka mke wa Diamond, acha ujinga wewe. Wasa Mwijaku unajua kujizima data, unamtaka Zuchu wewe utampata? Hii ni mali ya wakubwa. Diamond kawekeza hapo, Diamond katumia mamilioni kumtengeneza Zuchu, halafu unataka umchukue kirahisi? Huwezi. Wasema kwamba ila huyu baba Mwijaku, hapana, akili yako unajua mwenyewe. Mwijaku anayedumisha suna ya Mtume havai ushungi, nywele zikabaki nje. Kama kweli anajua dini, Zuchu alikuwa anatakiwa avae Kiislamu, ajistiri vizuri. Wasema Mwijaku, usiongee kuhusu Mtume, mtu unayemwambia tumbo liko wazi hivi, umeshamuona Mtume ni mjomba wako? Yani Zuchu anakaa wazi halafu namsifia akapendeza. Hebu acheni basi, mnamdhalilisha Mtume Muhammad, sio vizuri. Wasa kwamba ujinga unao huyo kisokolo, sura ngumu, halafu unavaa vibaya hivyo. Wasema yani Zuchu yuko hivyo, hajapendeza na hajabadilika wala. Wenzio wamevaa baya, wewe umevaa Kiarabu, au Diamond ndo kakunulia, kakosa kashindwa kununulia habaya. Wewe Muislamu gani unaacha tumbo lako wazi? Wasa kwamba Mwijaku, huyu mwanamke hajajistiri vizuri, halafu unasema unataka kumuoa umfanye kuwa mke wako. Kwa uzuri gani alionao? Hajapendeza hata kidogo, halafu unamsifia. Mwijaku, kuwa na adabu.
Wasema come on kiboko ya Nandy, we are here, go without makasiriko. Wasema nice, kila siku unazidi kuwa mzuri na unakuwa mtu mwenye mafanikio zaidi Zuchu, tunakupenda sana. Wasema umeacha mziki ukashobokea mapenzi, nyimbo zote za mapenzi. Zuchu badilika, vaa vizuri. Wasema mashallah, tupo Uganda, tunakufollow Zuchu, wewe ni mwanamke mzuri sana na kupenda toka umeanza kuimba. Wasema da, mtoto ni mzuri aisee, jamani uko vizuri kwelikweli. Idi Mbaraka Zuchu, na kupendaga sana sana, umependeza kwelikweli. Wasema ni mrembo wangu mashallah, umependeza sana Zuchu, you look so good. Wasema kwamba you look so amazing my darling, I love it. Vaa chochote unachokipenda my favorite Zuchu, hata kama akikutukana wewe vaa kile ambacho unakiona kwako kinakuvutia. Wasema Mwijaku ameshakutaka hakika, umependeza kuliko. Huyu hapa mwingine anasema kwamba mtoto umependeza, mtoto mkete, mtoto mtete, jamani sio mkete. Wanasema kwamba Idi Mbaraka kwa mtoto mzuri kwelikweli, umependeza dada. Wanasema kwamba Mwijaku, huyu mwanamke ni wa bosi wako, huwezi kuingia na kusema unamtaka hata siku moja. Diamond atakufunga, halafu by the way hauna pesa za kumiliki mwanamke mzuri kama huyu. Utasubiri sana. Wanasema kwamba wao, mtoto Mzuchu, mtoto Zuchu. Wanasema kwamba nakapenda sana katoto, nikapole, kanajistiri pia, kanajiheshimu, hakana mambo mengi. Diamond alipata mwanamke. Wanasema Mwijaku, empunguza shobo, acha kuleta shobo mdundo hapa. Huyu mwanaume, we mwanaume, huwezi kupata mtu kama huyu hata siku na moja. Acha kuleta mambo ya ajabu. Wanasema kwamba DC wa Instagram anakutaka Zuchu. Kama vipi mkubalie tu muweze kudumu mwishi wote. DC wa Instagram anakutaka. DC wa Instagram anakutaka. Kama vipi kubali uweze kuolewa naye, maana Diamond anakuchezea tu, wala hana mpango wa kuwa na wewe, hana mpango wa kuishi na wewe. Kwa hiyo kama unaamua basi hakikisha unaolewa tu na watu wengine, unaolewa na mwanaume kama Mwijaku kwa sababu inaonekana ana upendo wa kweli. Unasema kwamba jamani, DC wa Instagram, Mwijaku, huwezi kumpata mwanamke mzuri kama huyu, miaka raki, utasubiri sana, lakini ukweli ni kwamba hautofanikiwa, huwezi kumpata hata kidogo. Wanasema kwamba Zuchu umependeza mashallah, Zuchu umependeza mashallah. Allah akubariki, Mwenyezi Mungu awe na wewe, akusaidie uweze kufanikiwa, maisha yawe mazuri, maisha yawe burudani kwa upande wako. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini tutapatana, lakini kama ni mara yako ya kwanza maisha ya Together Online, basi naomba usahau kusubscribe.